A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swali linasema kwamba je, vitendo anavyotakikana kuvifanya mwanamke katika swala yake ni sawa na vile vitendo ambavyo anavyofanya mwanamume katika swala, au kuna baadhi vimetofautishwa vikafanywa kwamba hivi ni vya mwanamke na vingine vikafanywa kwamba ni vya mwanamume katika ibada ya swala? Swali hili tapenda kwanza kutanguliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi ya Mama Aisha amesimulia Mama Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama nisau shaqaiqu rijal, hakika wanawake ni ndugu wa wanaume. Maana maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Albani ametolea maelezo akasema maana yake kwamba zile hukumu zilizokuja katika dini ambazo zinawahusu wanaume vile vile kwamba zinawahusu wanawake, na mambo ambayo yalikuja katika dini kwa ujumla wake basi yanahusu wanawake, isipokuwa itakapokuja istithna ambayo ikavua ikasema kwamba haya yanawahusu wanawake na haya yanawahusu wanaume. Kwa hiyo hukumu zinazokuja katika dini zinawahusu wote wanawake na wanaume, isipokuwa itakapokuja istithna. Lakini kwa mnasaba wa swali ambalo limehusisha ibada ya swala, nitapenda kuwasoma maneno Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a yalikuwepo katika Aslu Sifa katika ukurasa 189. Amesema Sheikh rahimahullahu ta'ala, qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kullu ma taqaddama, wakati alipokuwa ameelezea ibada ya swala kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alivyokuwa amefundisha, akasema kullu ma taqaddama, yote ambayo yalikwisha kutangulia, min sifati salatihi, katika sifa ya swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ile namna ya kuswaliwa swala yake Mtume kama vile ambavyo yeye mwenyewe alivyofundisha, yastawi fihi arrijalu wan-nisa, katika vitendo hivyo na katika ibada hiyo ya swala wanakuwa sawa sawa katika kuitekeleza ibada hiyo wanaume na wanawake. Walam yarid fi sunna, wala hapakuja katika sunna ma yaktadhi istithna an-nisa, yale ambayo yenye kuhukumia kuvuliwa wanawake, min baadhi dhalika, katika baadhi ya mambo hayo. Bal inna umuma qawlihi, bali hakika ya ujumla ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo mlivyokuwa mkiniona mimi nikiswali. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama raaitumuni usalli, kama mlivyokuwa mkiniona mimi nikiswali. Yashmalna, hadithi imewakusanya hawa wanawake. Wa huwa qawlu Ibrahimu an-Nakhai, akasema Sheikh Al-Albani, na hiyo ni kauli ya Ibrahimu an-Nakhai. Vile vile anasema qala, amesema kwamba vile vile ni msimamo wa Ibrahimu an-Nakhai ambaye yeye amesema tafalu almar'a fi salah, atafanya mwanamke, tafalu almar'atu fi salati, atafanya mwanamke katika swala, kama yafalu rajulu, kama vile ambavyo anaofanya mwanamme katika ibada yake ya swala. Hakuna tofauti baina mwanamke na mwanamme kwamba mwanamke ataswali hivi, mwanamme ataswali hivi, wengine hakuna tofauti. Athari hiyo akhrajahu Ibn Abi Shayba, amesimulia al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake bisanadin sahihi anhu, kwa sanadi ambayo kwa sahihi kutoka kwake yeye. Na kuna baadhi ya kauli ambazo watu wanasema manake mwanamke akiswali atajibana kidogo, atajikusanya kidogo. Hizi ni kauli ambazo zilikuwa dhaifu. Hizi ni kauli ambazo dhaifu, wala hazipo kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kadhalika vile vile warawa al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari fi Tarikh as-Saghir, katika kitabu Tarikh as-Saghir sahifa ya 95 bisanadi sahihi, kwa sanadi ambayo ilikuwa sahihi, an Ummi Darda, kutoka kwa Ummi Darda radhiyallahu anha, annaha kanat tajlis, kwamba mwanamke huyo alikuwa akikaa fi salatiha, katika sala yake, jilsata rajuli, kikao ambacho alichokuwa anakaa mwanamme katika ibada yake ya swala. Kwa maana hakuna tofauti Baina mwanamke na mwanamme. Kwa hiyo pamesimuliwa kutoka kwake Ummu Darda ambaye ni mwanamke huyo, alikuwa kikaa katika swala yake kikao kile ambacho anachokaa mwanamme katika swala yake. Wakanat faqiha, na huyu mwanamke alikuwa ni faqihi, ni mtu ambaye alikuwa na elimu ya dini na mtu ambaye mwenye utambuzi wa kuitambua dini. Waqala al-Imam al-Wadi'i, na akasema Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, akasema wa hadhihi sifa, na sifa hii ya swala, yani vile ambavyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha kuswaliwa, anasema sifa hii yakunu lirajuli, sifa hii inakuwa kwa mwanamme, walmar'ati, na vile vile kwa mwanamke. Akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, min ahli alilmi, na wako baadhi ya watu wenye elimu, man yara, wako ambao wanaona anna almar'a idha sajadat tarkha aqibaiha, kwamba mwanamke atakaposujudu basi ataregeza kidogo visigino vyake, kwa maana atavitenganisha kidogo, hatovigusanisha kama vile ambavyo mwanamume anavyofanya. Lakini kwamba hiyo ni kauli ambayo ilikuwa dhaifu, hiyo ni kauli ambayo ilikuwa dhaifu. Akasema shekhe, lakini Umma Darda, lakini Umma Darda kanat faqiha, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa mtambuzi, alikuwa ana elimu ya dini, ni alimu mkubwa katika maulama wa kike wa dini. Kanat tusalli, alikuwa mwanamke huyo akiswali kasalati rijal, kama swala ambayo wanaswali wanaume. Wal aslu huwa umumu tashri', na asili ni ujumla. Anasema Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, asili huwa umumu tashri', ni kujumuisha ile sheria, kwa maana ikawa inawahusu wanaume na wanawake, ndio asili yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa aqimu ssalata wa atu zakata, nasimamisheni swala na toeni zaka. Ani, anasema Sheikh Muqbil, nakusudia mimi ma dhakara nisa, Allah hajataja hapa wanawake fi qawlihi wa aqimu ssalah, sababu dhamiri inaonekana moja kwa moja kwamba dhamiri ni wanaume, lakini nisa, lakini wanawake, yadkhulna liumumi tashrii, wanaingia kwa ule ujumla kuikiwa sheria jambo hilo la kutekeleza ibada ya swala. Kwa hiyo swali ambalo kwa limekuja hakuna tofauti yani ya vitendo ambavyo vinafanyika katika ibada ya swala baina mwanamke na mwanamme, bali kama ambavyo wanavyoswali wanaume kwa mujibu wa vile ambavyo waliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo hivyo hivyo wanawake na wao wanatakikana waitekeleze ibada ya swala. Hakuna tofauti yoyote baina mwanamke na mwanamme, si kujikunja kwamba kidogo na kujitanua kidogo. Haya ni mambo ambayo watu wameingiza fikra zao, wakaona kwamba wanazungumza jambo liko la sawa, lakini kumbe liko mbali sana na usawa wa yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ewe mwanamke wa Kiislamu, zinduka katika jambo hili na isome swala yako kwa vitabu ambavyo vilivyokuwa vimekusanya hadithi au mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa zile hadithi zake. Soma sifatu sala ya Sheikh Al-Albani, soma sifatu sala ya Sheikh Al-Imam Al-Wadi'i, soma kadhalika vile vile sifatu sala ya Sheikh Ibn Uthaymeen na maulama wengine katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Vile vile Sheikh Ibn Baz pia anayo sifatu sala na vitabu vinginevyo ambavyo vimefundisha swala ambayo alikuwa amefundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ni juu yetu sisi waume kuwafundisha wake zetu swala kama ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameifundisha. Kadhalika vile mababa ni juu yao wajibu kuwafundisha wake zao, kadhalika kuwafundisha watoto wao wa kike, kadhalika kuwafundisha mama zao na watu wengineo katika wanawake wa Kiislamu, kuwafundisha swala ambayo alikuwa ameswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wapate kuepukana na yale maneno maneno ambayo yalikuwa yako mitaani na yale maneno maneno ambayo yanosemwa kwamba mwanamke ataswali hivi, ataswali hivi, ataswali hivi. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yamekosa dalili, na mwanamke wa Kiislamu anatakana atambue hayo ili asije akafuata vitu ambavyo vilikuwa sivyo sawa na akawa amepoteza muda wake bure. Wallahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.